Kwingineko, baadhi ya viongozi wa dini kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya wameitaka serikali kuu na zile za kaunti kufanya mazungumzo ya dharura ili kutafuta suluhu ya kudumu na kusitisha mgomo wa madaktari unaoendelea nchini.
The review of
Kauli hizo pia zilitolewa na maaskofu kutoka kaunti ya Murang'a. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakizungumza kwenye hafla mbalimbali ya Pasaka kutoka kaunti za Nandi na Vihiga, viongozi hao wa dini wamesema kwamba iwapo mgomo huu utaendelea kwa muda, wananchi watazidi kuathirika na wengi wao hawana uwezo wa kupokea matibabu.
Naomba ya kwamba serikali ikapate kuingilia ili ya kwamba wakae na madaktari kuweza kuona ya kwamba mambo ya migomo imekwisha, madaktari wakapata kurudi kwa hospitali yetu kutibu wagonjwa wetu.
Serikali wakinyamaza, madaktari wanaumia, na pia wananchi, common man, wanaumia kabisa.
Na Ministry ya Afya katika kaunti zote 47 waketi chini na madaktari yao na waone wamesuluhisha shida hizo.
Askofu wa Dayosisi ya Murang'a Joseph Maria Wainaina alisema kwamba wagonjwa wanataabika kwenye kipindi hiki kigumu.
Between the healthcare givers and the government has resulted in prolonged suffering for the sick and the vulnerable. The ongoing strike is making worse an already strained healthcare system, leaving thousands of patients without access to essential medical care. In many government hospitals, clinics are abandoned, ICUs are closed, and referral hospitals are even declining taking patients. This is dangerous, for many lose their lives.
Aliitaka serikali ya kaunti kulegeza misimamo yake.
It is crucial for all stakeholders to recognize the gravity of the situation and demonstrate a commitment to finding common ground. Both sides must demonstrate leadership and compassion and work together to ensure all Kenyans have access to the quality healthcare they deserve.
Mgomo wa madaktari umeendelea kwa muda huku kila mwamba ngoma akivutia upande wake. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anadai kuna